Mtazamaji, mara tu baada ya kupata mapumziko hayo ya burudani, lakini tumerejea tena katika meza yetu hii kama ilivyo ada na desturi ya kwamba hapa tunakuwa tuna wageni mbalimbali na tunazungumza mambo yenye kuleta muktadha wa kimaendeleo. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na kampeni ya Amka Kijana. Kampeni hii ya Amka Kijana, je, unataka kujua kampeni ya Amka Kijana ikoje? Ina malengo gani? Inamgusa nani? Kijana ni yupi? Hayo na mengineyo mengi, basi ungana nasi kwa pamoja, utapata kujua faida na jinsi gani ya matumizi ya kampeni hii. Nimebahatika basi kuwa naye huyu ni mkurugenzi kutoka idara ya maendeleo ya vijana hapa Zanzibar, Shaibu Ibrahim Mohamed. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, lakini sambamba na hapo pia tuko naye Bwana Rashid Mohamed Rashid ambaye pia ni mkurugenzi huyu kutoka Greenlight Foundation, taasisi ambayo inashughulika na vijana katika muktadha wa kielimu. Karibu. Naam. Kwa pamoja nasema kwamba karibuni na tunazungumzia kuhusiana na kampeni hii ya Amka Kijana. Mkurugenzi, tunapozungumza kampeni ya Amka Kijana, tunazungumzia ni kampeni gani na inakuja vipi katika jamii yetu hii ya Kizanzibari? Ina malengo yepi hasa ambayo mahususi haya yatamlenga kijana? Kwa sababu vijana wengi tupo, wengine tumejiajiri, wengine tuko mitaani ambao wamemaliza tayari vyuo vikuu, kuna wengine wana ndoto mbalimbali, lakini kupitia katika kampeni hii ikoje hasa? Karibu.
Aya, asante sana ndugu Malik, na pia nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru uongozi mzima wa Zanzibar Cable kwa kutualika kuweza kuja kuzungumzia kampeni hii ya Amka Kijana. Kampeni ya Amka Kijana imekuja kwanza kuunga mkono juhudi za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 kutokana na fursa na kasi ya maendeleo ambayo ilikuwepo sasa hivi katika serikali ya awamu ya 8. Tumeona kwamba hii fursa zilizokuwepo na kasi ya maendeleo iliyokuwepo inatakiwa iende sambamba na mwamko na hamasa pamoja na utayari wa vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alitoa agizo hili kwamba kuhakikisha kwamba vijana wanaandaliwa ili waweze kuingia katika soko la ajira, lakini vile vile waweze kutumia fursa hii. Lakini ilipofika tarehe 12, yani mwezi wa pili mwaka huu 2022, Mheshimiwa Waziri wetu wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita akaenda kuzindua rasmi hii kampeni ya vijana ambapo ilizinduliwa Kaskazini B katika mkoa wa Kaskazini, ikishuhudiwa na RC wetu Ayubu katika mkoa wa Kaskazini. Kwa hivyo imezinduliwa hii kampeni. Lengo kubwa ya hii kampeni ni kuamsha vijana kwanza kuziona hizi fursa na kuzitambua hizi fursa na kuzitumia fursa zilizokuwepo katika serikali hii ya awamu ya 8 ambazo zimetayarishwa kwa ajili ya kuweza kumkwamua mwananchi akiwemo na kijana mwenyewe katika hali ya kiuchumi, lakini vile vile katika hali ya kijamii. Kwa hiyo hiyo ndio lengo kubwa la kuamsha vijana kwamba wahakikishe kwamba hizi fursa zilizokuwepo basi wanaenda sambamba na fursa zilizokuwepo hiyo.
Okay. Lakini vijana wenyewe wanazijua, wanaziona kupitia katika eneo hili, licha ya kwamba tayari kampeni imeshazinduliwa, wanazijua ikiwa kama kuna eneo hili kuna 1, 2 mpaka 3 na imeshafanya kwa sababu unajua kwa kwetu kuna baadhi ya mambo ni mchakato kidogo.
Sawa sawa.
Wapo ambao vijana wepesi kujua kwamba wapi nipite, lakini kuna vijana wengine hawajui na hawajui, labda inawezekana kwamba hana njia pa kupita, apite wapi, anaanza vipi katika kutumia fursa zilizopo. Karibu.
Yeah, mimi nafikiri kabla sijamkaribisha ndugu Rashid, hiyo ndo lengo la safari la hii kampeni ya Amka Kijana. Na ndio maana tukaona kwamba kuna vijana wengi sana walikuwa hawajui kinachoendelea, na ndio maana tukasema kwamba twende tukawaamshe vijana ili waweze kuelewa.
Okay. Okay.
Ndio lengo lenyewe. Na ndio maana sababu hiyo imetokana kutokana na hiyo changamoto ambayo kuna vijana wengine hawaelewi, wengine wanaelewa.
Ndio.
Kuna wengine wanasikiza vyombo vya habari, wanapata taarifa, wanachukua hatua.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine kama hujaenda kukaa nao ukawafahamisha, ukawapa maelezo, ukatoa ile wasiwasi wao. Kuna wengine wana wasiwasi, wanaoga, hawana uthubutu, basi ule ukikaa nao ndo wanakwambia ule oga wao na ule uthubutu. Kuna wengine wanasema tumewekewa fedha, lakini fedha zenyewe bwana naona kama zinataka zitufunge, si hatuzitaki hizo pesa. Kwa kunakuwa na vitu vingi. So ukienda kule kukutana nao ndo utayapata mengi, na hatimaye utafika wakati Tutaweza kuyatatua yale machangamoto. Na ndio maana hii kampeni yetu inalenga kwenda katika shehia, kwenye vijiji kule moja kwa moja na kwenye wilaya zote 11.
Okay.
Na ndio tayari sasa hivi tuko katikati, tumeshamaliza mkoa wa Kaskazini, tumemaliza Kusini jana, na sasa hivi kwa Pemba tayari mkoa wa Kaskazini tumeshamaliza wilaya ya Chake, wilaya ya Wete pamoja na Micheweni Pemba tumeshamaliza, sasa hivi tunaingia Kusini.
Okay.
Kwa hiyo hii kampeni ya Zanzibar nzima inaendelea.
Okay. Baada ya kukutana na makundi hayo ya vijana na tayari mmeanzia kwenye ngazi ya shehia, sawa eh? Mmegundua nini hapa? Shida kubwa iko wapi kwa hawa vijana ambao mmeenda kukutana nao ana kwa ana na mkaanza kuwaeleza kuhusiana na hizi harakati? Mmegundua nini?
Okay, asante, asante sana.
Yeah.
Mi nianze kwa kusema nimechupia, japo kwa sikutaka kuanzia hapo, lakini katika ambacho kimegundulikana ni kwamba kwanza vijana wamefurahia huo ujio, lakini kingine ni kwamba tumeona kwamba kweli kulikuwa kuna haja ya kufanya hiyo campaign kwa sababu vijana wengi walikuwa wanaona kuna vitu vinaendelea, lakini wanaona kama havituhusu hivi, kama kuna vitu yani vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Sasa hii imekuwa chachu kwa sababu mara nyingi kwa unajua serikali yetu imetuwekea mazingira wezeshi sana kwa vijana.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mfano kwa sisi kupitia kwa mfano program hii inaratibiwa na idara ya maendeleo ya vijana kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
Yeah. Sana. Mm. Mm.
Na sasa serikali yetu imeleta kwa kupitia ile sheria ya mwaka 2013 ya sheria namba 16 iliyoanzisha mabaraza ya vijana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tuna level ya mabaraza ya vijana kuanzia ngazi ya shehia.
Okay. Okay.
Sasa kwa vile lengo hasa ni kuweza kuwafikia vijana ambao wako nje ya mfumo pengine huu maalum au formal, ambao pengine wako vijijini huko na nini, na ndio umeona tofauti na kampeni nyingine, hii kwa kipekee haijaanza hata mjini wala haijaanza Chake Chake, imeanza huko Micheweni, yani sio sehemu za mjini, tumeanza mbali kuwafikia wale ambao tunahisi ndio wako mbali zaidi kuweza kufikika.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hivyo imeanza kaskazini, imeanza kusini, na kwa kule Pemba vile vile mkoa wa kusini, Wete na Micheweni.
Mm. Mm.
Tunakutana na shehia mbalimbali katika kila wilaya, lakini ndani ya hapo tunakutana na wenyekiti labda na makatibu wa wale mabaraza.
Mm. Okay.
Sasa tunafanya ile chains of information, wale ndo tunawataka sasa na wao wakae na watu wa mfano wajumbe wa shehia husika na wawafikishe zile taarifa kwa nani, kwa wajumbe wengine ambao katika mitaani ambao wasingeweza kunini. Lakini sio hivyo tu, maafisa wa idara na viongozi wengine wanatembelea hata vikundi ambavyo vimejikusanya tayari, ambavyo tunahisi tayari hivi viko tayari, kwa sababu tayari Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Kazi na Uchumi, Mheshimiwa Mudrik Suraga alitoa takwimu ya kwamba kuna vikundi zaidi ya 2000 Zanzibar vimeshathibitishwa.
Mm.
Ukumbuke kwamba tuna zaidi ya bilioni 60 ambazo tayari Mheshimiwa Rais ametuliana makubaliano na benki ya CRDB kwa ajili ya kuwakopesha kwa masharti nafuu vijana na makundi mbalimbali ya wananchi.
Mm. Mm.
Lakini katika hilo pia niseme pia katika bilioni 60 vijana peke yake allocation yake ni bilioni 36. Jambo ambalo ndo kwa nini tunasema ni fursa haijawahi kutokea tangia pengine uhuru.
Okay.
Tunatimiza miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Okay.
Ukisoma taarifa ya takwimu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka hii miaka mitano iliyopita, pesa ambazo zimetumika katika kuwakopesha makundi mbalimbali ya wananchi ni bilioni 1.45, yani takriban bilioni 1 na milioni 450.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi tunazungumzia mwaka huu tuna bilioni 36. Sikwambia hapo Mheshimiwa Rais unamuona leo sasa hivi yuko Dubai na ameshatoka Belgium na nini.
Mm.
Na hizo kumbuke kwamba hizi fedha ambazo tumezipata
Mm. Ah.
za milioni 230 kutoka mgao wa benki ya IMF kwamba ni pesa za uweni za Uviko tumepata kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali yetu ikatopa up milioni 230 ikawa ndo tuna bilioni 460. Sasa sikwambii rais sasa hivi ametoka huko Belgium amepata fedha nyingine, lakini kila anapopita yani vijana waamke kweli kweli. Yani tuone kwamba kuna fursa nyingi, na kwamba kama swali lako la msingi ni kwamba vijana wameona ni fursa, na kwa sasa wako sasa hivi wako tayari, wanatembea kifua mbele kusema kwamba tuko tayari kuzi grab, yani kuzichukua hizi fursa ambazo zinatuzunguka sasa hivi.
Ah. Mm. Mm. Okay. Baada ya kuzungumza neema hizo, naweza kusema ni neema, Sasa ni neema adhimu.
Neema adhim.
Nataka kujua wakati mmepita huko na vizuri umeniambia kwamba mmeanza kupita nje ya mji wa Zanzibar, tofauti na sehemu ambazo tuliko sisi ambao bado watoto wa mjini. Mmeanza kupita nje, yani kando kando ya Mapemba, mmeenda mashamba mashamba, Unguja pia mmeanza kaskazini na kwingineko na hata kusini. Vijana wenyewe kwanza wanasemaje, ambao wale mmeonana wenyewe wanasemaje? Natamani kujua kwa sababu mlizungumza nao na manake mnawaamsha vijana wale ambao nataka kujua kauli ya vijana, la kwanza.
Ndio kama ulivyosema.
Lakini la pili, hizi fursa ambazo zinapatikana kupitia hili yani wajipange kwa namna gani? Kwa sababu kuna namna yake, sawa eh? Inawezekana kwamba natamani kuijua mimi kijana ambaye natazama sasa hivi Zanzibar Cable TV, nimekaa nyumbani, lakini je, hii fursa na ikoje? Labda nijikute niko wapi niitumie hii na mimi kama kijana inawezekana labda jana mulienda kule maeneo ya Makunduchi, ikawa na mimi miongoni mwa watu ambao sikubahatika kuwepo katika kile kikao, lakini leo kwa kupitia kwenye TV mtu anakutizama, vipi anaweza kuipata ikiwa kama yeye ni mmoja kati ya kijana? Ingawa mwanzo hatukumuidentify kijana, umri wa kijana ni yupi ambaye, kwa sababu unajua kutoka kuna umri hapo maalum ambao umelengwa, kwa sababu ndio anazungumzwa hapa ni kijana, na kampeni nasema amka kijana. Naam, utalijibu Sheikh Ibrahim ama
Asante, nitaanza labda kama baadaye Sheikh Rashid ata chip in hapo kuingia kwenye. Kwa hiyo kwanza labda tuweke sawa hili swala la tafsiri ya kijana.
Okay.
Kwa mujibu wa sera yetu ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005, yani tunamzungumzia kijana ni yule mtu mwanamke au mwanamume mwenye umri wa miaka 15 hadi 35.
Kuanzia 15 mpaka 35.
15 hadi 35, huyo ndo kijana.
Okay.
Sasa lakini hapo hapo ukija katika masuala ya uwezeshaji kiuchumi, hasa ukija katika masuala ya kazi, tukiangalia sababu vijana wana tofauti ya mahitaji kutoka miaka 15 mpaka 35, mahitaji ni tofauti.
Sana. Sana.
Miaka 15 pengine hazungumzii swala la nyumba, sijui mke, sijui nani, lakini miaka 30 huko 25 tayari amekuwa na mahitaji hayo.
Kabisa.
Kwa hivyo tuna tofauti. Sasa ukija masuala ya kazi tunaanzia miaka 18 kwenda mbele hapo. Huyo ndio tafsiri ya kijana ambayo tunamzungumzia.
Okay.
Lakini cha pili tunachozungumzia kwanza, hizi fursa zenyewe ni zipi? Tunazungumzia kwamba Sheikh Rashid hapa amezungumzia kuna karibuni bilioni 460 ambazo zimeingizwa katika mzunguruko wa uchumi na maendeleo ya Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi naweza nikasema katika bilioni 460 ambazo zimeingizwa, kwanza naungana naye mkono kwamba hizi ni pesa ambazo zimekuja kutengeneza historia mpya Zanzibar tangu mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Okay.
Kwa sababu tukija katika pesa za uwezeshaji tu karibuni bilioni 81.
Naam.
Bilioni 81 pesa za uwezeshaji hazijawahi katika miaka 58 hii tunayozungumza kuingizwa bilioni 81 katika masuala ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Okay.
Tumekwenda kwamba mpaka dakika mwisho tulikuwa tunakwenda nyingi, tunakwenda kwenye bilioni 7, bilioni 10 kama hapo. Yaani ndio maximum pesa iliyoingia. Lakini safari hii tunazungumzia bilioni 81. Vijana peke yao tu wana bilioni 36 ambazo tayari zimetengwa kwa ajili ya maendeleo yao.
Okay.
Hiyo moja, lakini bilioni 36.
Bilioni 36. Okay.
Yaani vijana peke yao katika masuala mazima ya kuweza kukopa na kuweza kufanya.
Peke yao. Yeah.
Lakini sisi hatuzungumzii swala la kukopa tu. Kwa hii inazungumza wale vijana ambao wanataka kujiajiri. Lakini kuna vijana hawataki kujiajiri, wanataka kuajiriwa.
Ndio.
Sasa serikali imefanya nini? Kuna fursa pia zimejitokeza za kuajiriwa. Ni zipi fursa za kuajiriwa? Bado kuna pesa nyingine zimeingizwa katika maendeleo ya kijamii, shule, afya, masuala ya hospitali hizi, masuala ya masoko, masuala ya umeme, masuala ya maji. Huko pia tunazifata kama vijana. Huko pia nao vijana wanafaidika katika hizi, kwa sababu hapa pana kazi zile za wanaita temporary work, zile kazi za muda mfupi, papo kwa papo zipo hapa.
Za papo kwa papo.
Na bahati nzuri sasa kumekuwa kuna wahamiaji wanakuja kwa sababu wanasema sasa hivi Zanzibar ile neema ya ni neema tupu, tayari neema zipo.
Sana. Okay.
Wanakuja sasa hivi wageni wengi katika kutafuta kazi, kwa sababu wanajua Zanzibar kuna neema nyingi.
Sadakta.
Kwa hiyo sasa sisi tukasema basi Wazanzibari vijana wetu tuwaamshe, waone hizi fursa. Wakianza kuona yale mabati wajue kule mna neema, hizo ndio neema zenyewe hizo.
Wenye yale mabati yenyewe mule ndani. Mna kazi mule ya fundi tope, mna kazi fundi mbao, mna kazi fundi rangi, mtakuwa na kazi ya fundi umeme, mna kazi mule ndani. Kwa hivyo wachangamkie, wasilale.
Fundi muashi.
Sisi tupoona kwamba wanaanza kuzungumzia mabati tukasema bado wamelala. Wacha tukawaamshe, wajue mna nini kule, wajue dhamira ya nini ya serikali.
Okay.
Na kusema kweli ni kitu ambacho unajua ilikuwa ni surprise. Hii kwa Zanzibar ni surprise.
Kwa hiyo huu ni mfumo shirikishi, na kwa mfano kama hawa vijana ambao hii ni rasilimali nguvu kazi, hii nguvu kazi hii ambayo kijana ambao wa kawaida ambaye mwenye kile kidude chake anaamka asubuhi kwa ajili ya kwenda kujitafutia riski, yeye anasema leo nyumba wapi leo jamaa anaenda anasubiri simu mtu aende akampekie rangi au akafanyie gypsum au akafanyie sasa wale wana wao mnawapitia wale.
Ni mfumo shirikishi kabisa. Kabisa. Sawa. Rangi sawa. Wote sisi vijana wote mitaani.
Na katika staili hii ushirikishaji wake kidogo nilikuwa nataka kidogo urejee hapa kwa sababu nahisi kama kuna eneo ambao wanaweza wakafanya kazi kwa mujibu wa hicho ambacho unachokizungumza.
Ya kabisa.
Sasa na kule kutema, wakati mwingine kuna serikali inaajiri wakandarasi ambao wenye kutaka mafundi wenye ubora, wenye viwango, kwa wao una mpango wao unakuwaje?
Ndio.
Na wale mara nyingi unakuta ni locally.
Yeah.
Yaani kafundishwa tu mwenyewe mtu jinsi gani na nini, baadaye utundu wake anapima vyumba vyake viwili, anajua jinsi gani ya kusabaganga. Hebu hapo mkurugenzi, naomba upaweke sawa.
Yeah. Sasa sisi tunavyozungumzia kwamba bado nakuja kwamba kuna mikopo ambao wale wanataka kujiajiri, kuna wale wanaotaka kazi ambao ziko kazi za muda mfupi, lakini kuna kazi za muda mrefu zinakuja.
Okay. Ndio. Asante.
Sasa hapo tunasema wajitayarishe vipi? Kuna kazi za muda mrefu. Mfano tukizungumzia sasa hivi tunazungumzia mfano kama hao unaozungumzia, ndio unakuta nini hizi mashule, ujenzi wa mashule, hospitali yote wamepewa makampuni.
Sawa.
Lakini yale makampuni hawajengi kwa kupitia mashine, wanajenga kwa kupitia watu, na watu wenyewe wenye nguvu kazi.
Ndio.
Wanasema nguvu kazi ya taifa ni vijana. Kwa hivyo wao vijana watapata kazi kwa kupitia hayo makampuni yenyewe. Na wao vijana kuna vijana wana taaluma nyingi, wana taaluma kila aina.
Sadakta.
Mule wanaweza kwenda kupata nafasi za kazi wakaajiriwa katika kipindi cha muda mfupi.
Okay.
Lakini hiyo ni ajira muda mfupi. Huko tunakuangalia sisi, tumeangalia mbali zaidi. Kuna ajira za muda mrefu ambazo zitakuja, ambazo kuna bandari za makontena ambazo Mwanga Pwani kule Kaskazini B.
Okay.
Kuna bandari ya makontena, bandari ya uvuvi, kuna bandari ya mafuta na gesi. Hizi zinakuja huko wapi Kaskazini B, Mwanga Pwani, ushafahamu?
Piga duri. Kaskazini bia. Okay.
Sasa hizi tunaangalia hizi bandari zitakazokuja, vijana watafaidika vipi? Tuamshe vijana mapema. Na tunaamsha vijana vipi? Kuna unaambiwa kuna hoteli ya 5 stars inataka kujengwa Mnazi Mmoja hapa, kuna nyingine zinataka kujengwa Matemwe. Haya yote kuna masoko ambayo haya yakishajengwa yatahitaji wafanya biashara.
Okay.
Sasa vitu vingi sana ambavyo tunasema kwamba zile fursa zimekuja zimewachanganya vijana sasa hivi hawajui hata washike wapi. Sasa tukwenda kuwatuliza, tulieni. Hizi fursa sasa hivi nataka nyinyi mjipange ili mfaidike. Kama wewe unataka kufanya kazi kwenye bandari, angalia ni sifa gani wewe unahitaji uwe nayo kwenye ile bandari.
Okay.
Kama unataka pengine uendeshe gari kubwa sana la makontena, je, ile leseni yako ya bodaboda unaweza ukatumia kwa ajili ya kuendeshea hilo gari? Hapana. Tafuta leseni mapema, pitia kwenda kusomea na mambo mengine kama hayo, mpaka ufike wakati uweze kupata ile sifa ya kuja kuendesha lile gari kubwa. Ikianza ile bandari, tayari wewe umeshapata sifa hizo. Kwa hiyo tunawatayarisha mapema vijana, na tumeenda huko kwenye vijiji, tumekutana nao watu wa bodaboda, tumekutana nao, tumekutana watu kama kwenye vikundi, tumekutana kwenye shehia huko chini kabisa, tumekutana na vijana, tumeongea nao kirafiki kabisa na vijiweni mwao.
Asante. Ndio. Okay.
Yeah.
Mtazamaji basi ni mkurugenzi huyu kutoka idara ya maendeleo vijana Zanzibar, na zaidi tutazungumza kuhusiana na kampeni ya Amka Kijana. Kumbuka kwamba kampeni ya Amka Kijana ni mpango shirikishi kwa vijana ambao kuanzia ngazi ya shehia kule ambako uliko, kama kutakuwa kuna kata huko, kuna wilaya kwa hapa kwetu Unguja, basi itakufika tu hodi mpaka nyumbani, na wewe mwenyewe basi ukae mkao wa kula katika kupata fursa mbalimbali ama kuzitumia mpango huo. Na baadaye tutaweza kuruhusu laini yangu ya simu kupitia Zantel ya 9 kwa maana 0779 33 33 00 ili uweze kushiriki nasi katika meza hii kwa kile ambacho tunazungumza kuhusiana na kampeni ya Amka Kijana. Vijana wako wengi sana, takriban bilioni 36 zimetengwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya vijana. Lakini je, vijana wenyewe wanazijua? Wanatambuaje katika matumizi ya mfuko huu ambao upo ajili ya tija ya kwao. Sheikh Rashid, naona kama unamuung'unya muung'unya hivi. Una jambo unataka kuzungumza kuhusiana na eneo hili, na wewe ni mmoja kati ya wakurugenzi ambao katika eneo la elimu, nafikiri uko Greenlight muda mrefu pale, na ukitizama kwamba vijana wengi kilio, wengine wanafika sijui form 4, sijui sponsors kidogo mtihani, sijui kuna mambo fulani na nini, wanakuwa hivyo mpaka wanafika kipindi mtoto anaanza kufeli, unaona Kwamba mimi ndo yani hapa nilikuwa ndo hivyo, mama mwenyewe kashakufa, baba kashakufa, mimi hakuna, unajua na iko hivyo yani, unaona yani watu wakusha, hamna mtu ambaye ananisaidia mimi, yani hivyo.
Haya, sawa sawa, asante. Asante. Ndio.
Unazungumziaje huko na ukizinasibisha na eneo la Amka Kijana katika matumizi ya fursa hizi, na mkurugenzi tayari ameshaanza kuainisha kumbe zinagusa maeneo tofauti tofauti. Aha.
Asante. Asante sana ndugu Malik. Sijui nianze wapi? Maana kuna pale tulipopasiana na mkurugenzi yale ambalo uliotuuliza huko anasemaje vijana.
Unaweza ukaanzia hapo alafu tukaenda huko. Yeah.
Vijana anasema kwa mfano jana tulikuwa Makunduchi pale, mmoja anasema imekuwa vyema kwamba tumekuja na tumekuwa vyema kwamba kuwaambia, kwa sababu watu wengi wa shamba fursa zinapotokea wanachukua watu wa mjini.
Okay.
Yaani kwa mfano kuna kitu akatuelezea, kwa mfano kuna mafunzo ya ILO yalitakiwa apprenticeship, yani ni mafunzo ambayo yanasomeshwa bure kabisa, mafunzo mazuri sana, kwa mfano kufanya kazi hoteli na mambo mengine. Akamwambia yeye alipata, lakini vijana wengi katika kutoka yule wilaya yake hawakupata, walitoka watu mjini ndio wameenda kuchukua fursa kule, kwa sababu kule watu hawajui fursa zinazokuwepo. Kwa hivyo tu kwa bahati labda akapata ile taarifa akaenda. Kwa hivyo inatokea kwamba kumbe kuna watu hawahusiani na wilaya ya kusini. Kama hivi karibuni pia ILO wametoa, na hizi ni fursa ambazo mimi nawashajiisha vijana wazitumie. Wametoa, wameenda wilayani, wamepeleka watu, wameambiwa wachukue fomu vijana.
Kupitia Yuna. Kupitia Yuna ama
Hamna, kupitia serikali, kupitia Wizara ya Uwezeshaji pamoja na ILO, shirika la kazi duniani.
oh, la kazi ya.
Ambao hao vijana wame katika fani mbalimbali za ushoni, fani za nini carpentry hizi nasema za mbao na kitu kama hicho, mafunzo yatatolewa bure. Kwa hivyo vijana wengi wameshajihika kunini. Kwa hivyo tuone tu kwanza vijana, fursa sasa hivi ziko nyingi sana.
Okay.
Na sasa hivi kwa mfano kama wanasikiliza matangazo, chuo cha Zanzibar University wametoa fursa, watu wanatoa elimu bure kuanzia kusomesha Kiingereza, sijui kompyuta na nini. Sijui sasa hivi yani tunapataje kusema kwamba labda hamna fursa kama hivyo unavyosema, sijui sina mzee hana cha kunini kama hiyo. Isiwe hivyo. Lakini chengine niseme serikali kwa kutambua kwamba kuna watu ambao hawaendelei katika labda kidato cha nne kama hivyo, kama kusema sisi tumekuwa tunatoa zawadi kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri kidato cha nne, kidato cha sita kama hivyo. Lakini serikali imeona kwamba kuna wanafunzi ambao hawaendelei katika ngazi hizi, lakini tuwape fani au ujuzi ambao utasaidia. Na hawa kama kweli tungejipanga na angechukua zile fursa kipindi kile tangia hivi vituo vinavyoanzishwa, basi tungekuwa pazuri, kwa sababu hakuna mkoa utakaoenda sasa hivi ukakosa kukutana na kituo cha mafunzo ya amali.
Yeah.
Ukienda kaskazini utakutana na Mkokotoni, ukienda Makunduchi utakutana nacho Makunduchi, ukienda Pemba kule kusini utakutana nacho pale wapi Vitongoji, na ukienda kule kaskazini unakutana nayo Mtambwe pale Daya. Kwa hivyo hakuna sehemu hapa mjini Magharibi ndio usiseme hapo Mwanakwerekwe na sehemu nyingine nyingine nyingi. Hivi ni vya serikali, lakini pia vipo vya binafsi na harama zake zinakuwa sio kubwa kama zile. Sasa mtu unatoka pale ushakuwa ni fundi umeme mzuri au ushakuwa ni fundi mbao mzuri.
Okay.
Kwa hivyo wewe advantage yako zikija fursa kama hizi kwamba una cheti chako tofauti na yule ambaye anasema anakuja pale kubeba labda zege na kufanya nini.
Okay.
Umeona? Kwa hivyo ni watu tunasemaje kwamba vijana waone kwamba kuna fursa na tujijenge, bado hatujachelewa. Kuna miradi ya muda mrefu, kuna miradi ya muda mfupi kama hii miradi ya skuli katika wilaya zote takriban Zanzibar na Mheshimiwa Rais na miradi ya hospitali mwenyewe azma yake ndani ya miezi 6 iwe imekamilika.
Okay.
Na tuna imani hapo wale ambao wamekaa benchi muda mrefu wamemaliza, walimu na madaktari, ni fursa yao kwa sasa. Kwa hivyo lazima tuzifurahie hizi neema na tukasema lazima tuamke nazo. Lakini chengine ni kwamba Bado maendeleo yanakuja kwa kasi ya ajabu sana. Sijui 5G plus wanasema vipi.
Okay. Ah.
Umeona sasa wale ambao hawajajijenga watumie hii fursa, bado muda upo, muda wa kujiendeleza. Vituo vipo hivi vya amali na vituo vingine ambavyo vinatoa mafunzo bure kama hayo ya kufanya, at least mtu awe na kiujuzi fulani, ili tusije tukapigwa bao, kwa sababu ndo kama hivyo watu wengine wanachangamkia fursa zaidi kuliko sisi. Ndo kama hivyo unakuta unaenda kwenye ujenzi, labda watu pengine labda wanasema kazi ngumu mpe Mnyamwezi, sawa, lakini sasa wewe ndo ukae maskani wakati unajijua pengine huna shughuli nyingine ya kufanya, wakati ujenzi uko chini ya nyumba yako.
Ndio. Mm.
Kwa nini usiende pale ukasema haya, hiyo hiyo anayofanya Mnyamwezi kama ya kubeba nini, na mimi nifanye nipate chochote cha halali?
Mm.
Kwa hivyo badala yake kukaa maskani ukavuta bangi, ukavuta unga, ukajihalikisha nafsi yako mwenyewe, basi kwa nini tusitumie hii fursa?
Mm.
Kwa hivyo tusibaki ile kusema kwamba serikali imesema itaajiri watu 300,000 tuletee ajira. Ajira zenyewe ndio hizi, kwa sababu ile walivyosema ajira 300,000 sio kwamba lazima ukae chini ya ukae kwenye kiti na meza.
Mm. Mm.
Yaani ni ajira ambazo rasmi na zisizo rasmi, za muda mrefu na muda mfupi. Kwa hivyo kwanza future, yani maendeleo ambayo yanakuja ni mazuri sana. Ni ile kusema kwamba yatazidi kutufurahisha, sio yatafurahisha, yatatufurahisha zaidi yanayokuja, lakini sasa hivi tayari yanatufurahisha yalipo.
Mm.
Kwa hivyo mimi niseme kwa upande wa elimu, kwanza watu wazazi, vijana wafanye juu chini, wajiendeleze katika nafasi waliokuwa nayo. Asijione mtu kafeli, ami basi. Fanya juu chini.
Mm.
Huwezi wewe, kuna kaka, kuna dada, kuna mjomba, kuna shangazi. Angalia, fanya akusaidie uweze kunini, kwa sababu harama ambazo hizi za kusema kusoma baadhi ya ujuzi sio kubwa, tofauti na mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu.
Mm.
Lakini huwa na imani kwamba unasoma, baada ya kusoma, baada ya muda mfupi, mahoteli ambayo yanajengwa, maskuli ambayo yanajengwa, mahospitali ambayo yanajengwa, masoko ambayo yanajengwa, kwamba wewe utakuwa na fursa pia ya kuweza kushiriki katika kunini. Na ndio maana tunasema kampeni yetu hii ya Amka Kijana, shiriki katika kujenga katika nini, katika kujenga uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu ya Zanzibar.
Kwa maendeleo endelevu.
Hii ni ndo kauli mbiu kwamba inasema
Yeah, ndio kauli mbiu. Shiriki
Shiriki katika kujenga uchumi wa bluu kwa maendeleo
shiriki katika
kwa maendeleo endelevu.
endelevu.
okay, shiriki katika kujenga uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu. Asante.
Kila kijana anatakiwa ashiriki, yani awe ni part and parcel ya hii plan, kwa sababu tayari tumeshaekewa mazingira.
Yeah. Mm. Mm.
Maana sasa hivi ni kulishwa nini sijui maji kwa kijiko vipi, yani ile spoon feeding sasa.
Yeah.
Lakini mazingira ni mazuri, serikali inafanya kazi, wizara inafanya kazi, na vitu kama hivyo. Tuone mambo mengi yanafanywa kwa ajili yetu.
Asante Mkurugenzi Shaibu, narudi kwako. Shiriki
Katika kujenga uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu.
katika Asante. Na wakati tuko hapa na ukitazama tunaiangalia kampeni ya Amka Kijana, vijana katika makundi rika tunaweza tukagawa katika maeneo tofauti.
Ndio. Ndio.
Sawa, ukitoa jinsia. Lakini pia tunawaangalia hawa vijana, watu ambao wako kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Hawa mnawaangalia vipi katika utumiaji wa kampeni hii ya Amka Kijana? Na wao ukitazama kwamba wana nafasi katika jamii hii na wana ndoto za kuja kufanya mambo mazuri, inawatazama vipi katika matumizi ya fursa zilizopo?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza swala hii kampeni haichagui, kama ulivyosema kwamba haichagui yani kijana. Kwa ufupi, kuwa na miaka 15 mpaka kwenda hiyo 35 inakukuta. Ikiwa wewe ni mlemavu, ikiwa mwanamke, ikiwa ni mwanaume, inakukuta huko kwenye kijiji. Na ndio uzuri zaidi kwamba hatuwaiti, tunawafata. Kwa hivyo tukiwakuta kule, maana yake tunaongea nao vile vile. Lakini pia kupitia mfuko huu wa uwezeshaji ambao hii pesa ambayo ilikuwa bilioni 81, maana yake kuna asilimia takriban 12 ya fedha hizo ya bilioni 81 ambazo zinaenda kwa wenzetu wenye ulemavu, ambazo serikali imetenga hiyo.
Okay.
Kwa hiyo bado na wao hawajaachwa nyuma. Lakini na fursa nyingine zote, hasa ukiangalia zaidi katika swala la walemavu, pia tunaangalia haya majengo yatakayojengwa yatakuwa ile miundombinu yake vipi itaweza kuwahudumia wenzetu hawa. Na naamini kwamba kwa kupitia Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu wanaliratibu vizuri swala hili na kuangalia majengo yote kuhakikisha kwamba inakuwa na miundombinu ambayo itaweza kuwa accommodate watu wenye ulemavu, kwa sababu na wao watahitaji kufanya biashara, Watahitaji kufanya kazi, watahitaji kupata huduma, lakini watahitaji kupata elimu na afya vile vile katika maeneo yote. Kwa hivyo hii miundombinu ambayo inaratibiwa vizuri kwa kupitia Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, na serikali imetenga fungu maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Niliuliza swala kuhusu utaratibu ukoje katika kufikia hizi ya, ama ndo vile kwanza tuanze kujipanga, ama utaratibu ukoje? Kwa sababu inawezekana labda kuna zile pesa ambazo ziko zimetajwa huko mitaani, tunataka tu asasi sijui kikundi, baadaye sijui tuna nini, kwa hawa vijana utaratibu ukoje?
Vikundi ya utaratibu uko tofauti, kwa sababu sisi hapa tunazungumzia swala la mikopo, lakini tunazungumzia na zile fursa nyingine zilizokuwepo za kujiajiri na kuajiriwa nyingine ambazo zilikuwepo.
Okay.
Lakini ukija hizi mikopo kuna taratibu zake. Kwanza tayari kuna vikundi ambavyo vilikuwa vinaishi huko, vinafanya kazi huko mitaani, vimeenda kutambulika. Kuna ziara maalum iliandaliwa chini ya Wizara ya Uwezeshaji kwamba kuhakikisha kwamba vikundi vyote vinatambuliwa, vinafanya nini na viko wapi, vina idadi ya wanachama gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kinachokuja baadaye, kutakuwa na fomu zitatolewa, mtu atatakiwa aombe kulingana na biashara yake anayohitaji. Hapewi tu pesa, lazima aombe kulingana na biashara yake, na ile biashara itaangaliwa, je, ina uwezo wa kuweza kurejesha huu mkopo, kwa sababu itakuwa ni mkopo ambao una masharti nafuu kabisa. Kwa hivyo hautakuwa mkopo kama ambao unafikiria, hakutokuwa na mkopo wote ambao utakulingana na mkopo huu, kwa sababu ni mkopo ambao lengo lake ni kuwasaidia vijana na wananchi kwa ujumla. Kwa hivyo ukishajaza form, baadaye itapitiwa na kuangalia kwamba kweli hii pesa uliyochukua, kama unataka milioni 10, je, unao uwezo kuilipa na unaweza kufanya biashara na kupata tija. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho ni mpangilio ambayo upo na fomu tayari sasa hivi zimeshaanza kusambazwa mawilani ili watu waweze kuzichukua. Lakini pia tunachoangaliwa, mkopo huu utakuwa ni tofauti na mikopo mingine iliyopita au katika dhana ambayo iliyopita. Kuna watu ambao walikuwa wamekaa tu hawajafanya shughuli, wanasema tupe pesa tufanye shughuli. Sasa huo hautokuwa katika utaratibu huo.
Okay.
Wewe unafanya shughuli, unasaidiwa ili uweze kuinuka zaidi. Kwa hivyo kama unafuga kuku, basi usiseme kwamba bwana mimi nafuga kuku ukatuletea karatasi ukasema na nikifuga kuku wangu 20 maana yake faida kwa siku nitapata kiasi gani kwenye karatasi.
Kwa mfano labda unaweza kuniambia
Unataka utuoneshe kuku na banda la kuku lenyewe uhalisia.
Lenyewe kabisa uhalisia.
Ukisema basi mimi na kuku, banda langu la kuku ila hapa ni dogo, lakini na kuku wangu watano, lakini nataka niweke banda kubwa litakayoingia kuku 5,000 au kuku 500, basi hapo maana yake unajulikana kwamba wewe unasaidiwa kutoka kwa ajili katika sekta ya kuku.
Okay.
Lakini sio umekaa kijiweni huku hujulikane hata wewe ni nani usaidiwe katika leo.
Mnajiridhisha vipi kama hawa kuku ni wangu Malik na wamiliki mimi? Mnajiridhishaje katika, kwa sababu unajua wakati mwingine kuna watu, unajua mikopo ilikuja kuna mwaka fulani hivi na ufananisha mkopo mmoja na experience ya kitu, watu walipata pesa, watu walifanya ya kwao, na ilikuwa ni pesa ambazo kutoka kwa muungano, nakumbuka kitambo sana, lakini sidhani katika ule kwenye marejesho. Unajua issue kwenye marejesho issue yote ni kwenye marejesho, yani kutoka wakati mwingine kwa mtu amepata bahati yake, alhamdulillah, lakini marejesho sasa, tuangalie utaratibu wa kwamba mimi nimekuonyesha babanda ili hapa, wakati mwingine sikute mimi hapa nakokaa kwetu sio kwangu, la kwanza inawezekana labda nyumba ya kupanga au ni kwa rafiki yangu tu, sahib tu, Sheikh Rashid ameniweka labda banda la uani, vikuku vyake mwenyewe anaweka pale, labda mimi mtizamaji tu, lakini mkopo unaotaka na nikakwambia banda langu ili hapa.
Ndio sasa.
Mnajiridhishaje kwamba kujua kwamba kweli huyu kiuyakini kwamba hii sasa hivi vitu vyake na hichi anachofanya ni, kwa sababu nahisi unajua kwenye masuala ya pesa kuna mambo mengi
Ndio, ujanja mwingi kufanya.
Okay, tuangalie pia na huko nako kukoje.
Ya, tunachoangalia ndio pale sasa inapokuja swala lazima la usajili. Ikiwa wewe umejisajili kwa jina la kile kikundi chenyewe na tayari unaonyesha shughuli zako, kutakuwa tayari manake ule utambulisho tunatujulisha kwamba hilo ni moja.
Ndio.
Lakini la pili, tunashirikiana na masheha katika kuhakikisha tunakwenda katika maeneo.
Okay.
Sheha anakujua wewe Maliki ulivyo, anakujua nyumba yako unaoishi mpaka ile nambari ya nyumba anaijua. Kwa hiyo anasema huyu ndio mwananchi wangu na hii ndio sehemu yake na hii ni biashara yake ambayo. Kwa hiyo sheha wanatumika, lakini ofisi za wilaya zinatumika na mikoa zinatumika katika kuhakikisha kwamba wanatoa yani recommendation au ile approval katika kuweza kupata mkopo. Kwa hivyo tunatumia njia nyingi, lakini zaidi Tunaangalia kama ni mjasiriamali, yani wewe unafanya biashara mjasiriamali, maana yake sasa kuna vitambulisho vya ujasiriamali.
Haya.
Kwa hivyo maana yake kuna njia nyingi, hizi zote ni kwa lengo kwamba la kumjua wewe ni nani, unafanya kitu gani, lengo ni hilo. Ingawa vijana sasa wengine wanaona kwamba huenda kuweka vitambulisho, usajili, wanaona kama ni urasimu, lakini tunataka tumjue yupi ndiye na yupi siye katika process hii.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, basi ifikapo saa 3 kasoro dakika takriban 10 tutajiunga pale Golden Tulip. Tutakuwa tuko live kabisa pale mubashara. Kuna mengi ambayo utaweza kuyapata kutoka pale Golden Tulip kulingana na siku husika, lakini kwa sasa bado tuko hapa kwa ajili ya mazungumzo ya asubuhi ya leo, na zaidi tunazungumzia kuhusiana na kampeni ya Amka Kijana, kampeni ambayo imekuja yenye tija kabisa. Unaizungumza mdomoni kama mtu na bashasha, kwa sababu ndani yake inaonyesha ina naama takriban fedha hizo 36 bilioni zimetengwa kwa ajili yetu sisi. Basi serikali ya awamu hii ya 8 ipo kwa ajili yetu, mimi na wewe kijana ambaye uko huko mtaani, basi ni vyema ukaanza kufata taratibu hizo, mambo yakaenda mubashara. Tutafute basi katika line ya 0 779 0779 33 33 00 0779 33 33 00. Ukipiga basi una jambo la kutaka kumuuliza mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya vijana Zanzibar, una lipi unataka kumuuliza Bwana Rashid ambaye pia ni mkurugenzi kutoka Green Light Foundation ambaye yeye pia amebobea kwenye masuala ya vijana. Kwa pamoja wakati tunasubiri simu kupitia 0779 33 33 00, bado tunaendelea na maongezi yetu. Hebu nani Bwana Rashid, turudi, narudi kwako tena katika mpango huu na kuna kundi la, kwa sababu tunapo mapesa ya majimboni yale, tuna mara nyingi tunaongea kuna pesa za pata sote, kuna makundi ya kina mama mule, kuna vijana. Hizi zinasema zinaangalia makundi rika yote ya vijana. Mlipokwenda kule, na kwa mujibu wa takwimu yako umeniambia kwamba vijana walikuwa wanazungumza, wengine hajajua hizi fursa labda waliona labda kwa watu wa mjini tu, si ndio? Okay. Walikuwa wakizungumza hawa ni jinsia ipi? Kwa maana ya kike ama ya kiume? Na mwitiko labda pia mnapokwenda kwa eneo lile mnawaona wepi ambao wanakuja pale kwa ajili ya kukaa na kusikiliza zile fursa ambazo tunaenda kuzitangaza kuhusiana na kijana huyu ambaye serikali imekuja kwake mpaka mtaani na kumpigia goti kabisa kwa heshima na taadhima.
Asante sana. Labda ikija swala zima la mgawanyo wa fedha umesema kwanza mgawanyo wa fedha niseme kwamba kama alivyosema mkurugenzi, kwanza kwa ajili ya uwezeshaji tukumbuke kwamba pesa ni nyingi sana, mabilioni yanaongezeka kila siku, lakini kuna kama hizo zaidi ya bilioni 460 ambazo zimepekwa kwa mkakati mbalimbali.
Okay.
Kumbuke kwa mfano kwa swala zima la tunasema sasa hivi tunaenda na sera ya uchumi wa bluu. Kwa hivyo uchumi wa bluu peke yao wamepatiwa bilioni 36.6 ambao hizo zitajumuisha mambo mbalimbali ikiwemo hata kununua boti 500, zaidi ya boti 500 ambazo zitapatiwa kama mkopo kwa vijana kutoka sehemu mbalimbali, lakini vile vile katika kujenga mabwawa ya samaki na kuwawezesha kuwezesha labda mashine na vitu vingine kwa vijana na kwa wananchi mbalimbali.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo kwa upande wa uwezeshaji ndio tunasema kwamba kuna hizi bilioni 81 ambazo katika bilioni 81 ndio kama alivyosema mkurugenzi, kuna percent ambazo zimegaiwa.
Okay.
Kuna percent kwa ajili ya wanawake peke yake, lakini kuna percent kwa ajili ya vijana, kuna percent kwa ajili ya wazee, kuna percent kwa ajili ya walemavu.
Yeah.
Kwa hivyo kwa vijana ukifanya percent ya hiyo bilioni 81 ndio unakuta unapata bilioni 36.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo katika hizo nazo ndo tayari kwamba kumefanyika na ile upembuzi Vipembuzi wa kusema kwamba kwanza zinafaidisha wilaya zote za Unguja na Pemba, wilaya zote 11, mikoa mitano, kwamba kuna labda kuna evenly distribution, kwamba kwa hivyo, kwa mfano kuna vitu ambavyo tayari vimeshapangwa.
Okay. Yeah.
Kwa mfano kama kuna mpango mkakati wa kusema tunapeleka labda maboti haya ya uvuvi kwa vijana, imepangwa kila wilaya angalau boti 5 kwa vijana peke yake, kama ni mkopo ambavyo mipango ambayo ya uwezeshaji ilivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sasa pesa zimegawa kwa mfumo huo, lakini kwa swala zima la mwitiko ni kwamba mwitiko wa vijana wamekuwa naitika kwa kadri ya wanawake na wanaume na makundi yote. Wengine hata pengine nilikuwa naona hata wale vijana ambao tayari wana ile miaka 35 pia ishawa nini, lakini bado na wao wanajiona nini, na
Wanakuja
Yaani
tena wanashiriki, wasikia tu kuna fursa imekuja, na wanajiona naye bado hajatoka kwenye kundi la kijana.
kundi letu hilo. Hilo kundi letu hilo. Sasa na sisi unajua
Lakini
vijana zamani.
na sisi tunatumia hizo nafasi. Okay, kuna message ambayo imeingia inaniambia kwamba kwanza hongereni sana. Anasema nimependa sana kwamba zinazungumzwa hizo fursa na ni miongoni mwa fursa ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa hamu. Anasema huyu anauliza mambo vipi Malik, naambia safi, anaambia da huku kwa mjini mambo haya yatakuwa lini? Of course wameanza kuzungumzia maeneo ya Pemba kule na kote Pemba mmegusia nje ya mji Micheweni, bado hamjafika town.
Micheweni na Wete bado chake chake, maana
Mjini hamjafika. Yaani mjini bado.
Mjini tunaanza kuingia
Pemba.
Okay.
Jumatatu kesho tarehe 28 ndio tunaanza kuingia wilaya Magharibi A.
Ndio mnaanza kuingia Magharibi.
Ndio tunaanza.
Nafikiri mkifika Magharibi tafadhali naomba tuonane. Okay, huyu anaambia okay, anasema mpe salamu sana Sheikh Rashid, asante. Ananiambia da, nimependa. Anasema kupitia kwenye mitandao ya kijamii labda wapi ama tovuti hipi ambayo tunaweza tukakuta maelezo kuhusiana na hicho ambacho kinachozungumzwa, kwa sababu haya yeye ameshtukia tu kuiona. Asante. Okay, haya. Okay, ilikuwa ni hivyo tu, message zimeingia hapa.
Labda mimi nianze hilo la tovuti ya kijamii. Kuna kwenye Instagram unaweza ukakuta kwamba Amka Kijana, akienda pale apata Instagram, lakini vile vile kwenye Facebook vile vile na Instagram vile vile, akiangalia Wizara ya Habari anakuta pia atapata information, lakini vile vile katika maendeleo ya vijana atapata hizo information katika Facebook na Instagram vile vile.
Ndio. Instagram. Yeah.
Kwa hivyo atapata hata mpaka ile kampeni iliyofanyika jana anaweza akaikuta pale, ziko taarifa za kutosha.
Na kwa kuwa kampeni ya Amka Kijana imekuja katika mpango wa fursa, kama inaashiria kumuinua kijana kutoka kwenye kaya maskini, labda inasaidiaje? Kidogo tu, kwa sababu naona wakati kidogo na sio rafiki. Inasaidia vipi hii kukutoa huko ambako uliko?
Okay. Umenichokoza hapo sasa. Sawa, niseme ndio hivyo hivyo, ni mpango wa serikali kuona kwamba inawawezesha vijana kwa njia ya kuamua, ushaona, kwa kuamua, na wasema labda kama ukizungumzia swala la kumwezesha mfano kwa katika hizo kaya maskini, nasema sisi focus yetu kwa mfano kupitia labda kupitia nini mpango wa kuwezesha, yani tunasema mpango wa kunusuru kaya maskini, naita PSSN, yani Productive Social Safety Net, kupitia ambao unatekelezwa na TASAF.
Okay.
Ni kwamba lengo yani wanaangalia zaidi katika kaya ambazo hazijiwezi, lakini vile vile lengo hasa si kuangalia tu kaya hazijiwezi, lengo kuwawezesha zile kaya kwanza kuwapeleka watoto skuli na kuhakikisha wanasoma na kumaliza, lakini jengine kuwapeleka katika vituo vya afya kuhakikisha wanahudhuria vizuri.
Ndio.
Kwa hivyo na katika mle mle ndo wanapatiwa zile fedha kwa ajili ya kuwawezesha kuwanunulia uniform na mambo mengine. Kwa hivyo lakini kupitia huku ni kwamba sasa tayari serikali imetuwezesha, skuli zimeshajengwa na vituo hivi ndo vinaendelea kujengwa. Muhimu sasa hivi kilichobaki sisi ni kuwa tayari kwa ajili ya matumizi ya hivyo vituo na kwa ajili ya matumizi ya hizo skuli, kuhakikisha kwamba tunawapeleka wanafunzi wetu na watoto wetu katika sehemu husika.
Okay. Rashid, kwa kumalizia, labda una kipi cha kutaka kumwambia mtazamaji kuhusiana na kampeni ya Amka Kijana? Unamwambia nini? Labda ukizingatia kwamba Kwa vijijini ndio mmemaliza, mjini ndio tunaanza.
Mimi niseme tu kwa ufupi
Aha.
kijana shiriki, usingoje fursa ikufuate. Usikae maskani ukasema labda mimi nitanasubiri mkurugenzi aje hapa na leo, sababu mkurugenzi anatembea kila sehemu, subiri na msubiri aje na maskani yetu aje atushtue. Hapana. Weka ulipo, angalia uko wilaya gani, katika wilaya yako kuna mradi gani unaendelea. Sasa hivi kwa sisi ambao tulikuwa wilaya mjini na mjini, let's say kwa Magharibi A, Magharibi B, kuna vitu vingi vinaendelea.
Okay.
Tafuta fursa ambayo ilikuwepo, kama kuna ujuzi nayo basi fanya, lakini kama haipo basi itengeze hiyo fursa kwa ajili ya ile siku ambazo tunazokuja, miaka inayokuja, kuona kwamba nawe utakuja kufaidika na fursa na serikali yetu hii na uchumi wetu wa bluu.
Okay. Mkurugenzi, unamalizia kwa kuambia nini?
Mimi kwanza nawashukuru vijana kwa mwitikio wao ambapo wametupokea vizuri kwa kuanzia kaskazini, vijana walikuja pale mpaka katika holi la mtihani mpaka wamejaa, wamefurika.
Asante. Ndio. Ha?
Walifurika Bumbwini pale, walifurika, wengine wamesimama kabisa.
Ilikuwa hatari.
Na wote tulipoenda wilaya ya kati, wilaya ya kusini, kaskazini, pia wametupokea vizuri sana.
Okay.
Lakini naomba pia waendelee kuisupport serikali yao na waendelee kuisupport idara na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Tuko kwa ajili yao na tutawafikia huko kwa ajili ya kampeni hii, wakae mkao wa kula. Tunasema kwamba tarehe 28 tunaingia mkoa wa Mjini Magharibi.
Tarehe 28.
Kwa hivyo hodi mkoa wa Mjini Magharibi kwa Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa.
Yaani tarehe 28 ndio habari ya mjini. Jambo liko mjini.
Yeah.
Asante.
Na tumalizie na salamu ya Mheshimiwa Idrisa, anasema salamu ya mkoa mjini, kazi papo kwa papo.
Aha. Kazi papo kwa papo. Vijana wii.
Wa
Vijana wii wanasema wa.
Wow.
Okay, kampeni ile kauli mbiu inasema vipi?
Shiriki uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu.
Shiriki uchumi.
Shiriki kujenga uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu.
Okay, shiriki kujenga uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu ndio mpango mzima, na kumbuka kwamba kampeni ya Amka Kijana iko kwako sasa, inapiga hodi na tarehe 28 jambo liko town, kwa maana hapa hapa mjini.
Uchumi wa
Basi kumbuka kwamba takriban shilingi bilioni 36 zimetengwa kwa kijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 35.
35.
Sasa imagine kama utakuwa uko hapo na umejiweka katika maeneo ambayo kidogo yanaleta muktadha wa kimaendeleo, utaweza kufanya vizuri katika eneo hilo na itakutoa katika mpango wa kuwa tegemezi, yani kwa maana usiwe kupe. Mimi nawashukuru sana wakurugenzi.
Asante sana.
Okay, tumepata basi leo tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi huyu kutoka idara ya maendeleo ya vijana Zanzibar, Mheshimiwa Shaibu Ibrahim Mohamed ambaye alikuwa hapa mubashara kabisa, lakini sambamba na Bwana Rashid Mohamed Rashid ambaye pia ni mkurugenzi kutoka Greenlight Foundation. Tumezungumza mengi kuhusiana na harakati hizi za kampeni ya Amka Kijana, lakini nikushukuru pia wewe ambaye uko nyumbani umeacha shughuli zako na kuitazama ZCTV, ukarimu wa mwambao. Shukrani za pekee ziende kwa mafundi mitambo wangu gallery pale Bwana Suleiman Jimbo Alina mgombea, lakini kumbuka kwamba muda mchache kutoka sasa tutaungana na pale Golden Tulip tukiwa tuko mubashara kabisa hapa pa Zanzibar Cable TV. Kuna mengi ambayo utapata kupitia pale Golden Tulip leo, na ukizingatia ni siku maalum. Mimi naitwa Malik Shahrani. Kwaheri.